Ilikuwa ni transformation. Nataka niwaambie transformation yetu inakwenda vizuri, na miezi michache ijayo tutakuwa tumejua thamani ya klabu ya Young Africans na kuuza asilimia 49. Yanga oye! Hilo lilikuwa la kwanza. La pili lilikuwa ni kuendeleza wewe usiletee uchizi hapa. Wewe usiletee. Yanga oye! La pili lilikuwa ni kudumisha maendeleo ya klabu yetu. Young Africans imeendelea kwa kiwango kikubwa, tumeweza kufanya uwekezaji wa miundombinu kadha wa kadha. La tatu lilikuwa ni kuhakikisha tunajenga kikosi imara ili kuweza kuleta mafanikio. Kikosi mnakiona? Mafanikio mmeona? La tatu limekamilika. La nne lilikuwa ni kuhakikisha klabu ya Young Africans inajisimamia kimapato na kiuchumi. Klabu yetu haijayumba, miaka yote tuko kwenye maendeleo yetu. Klabu haijayumba. Tupige makofi wadhamini wetu SportPesa. Tuwashukuru sana GSM Group, tuwashukuru sana NIC, tuwashukuru sana Hero na tuwashukuru sana Azam Media ambao wamekuwa na sisi katika safari ya uongozi wetu. Wananchi, kuna moja anadaiwa. Mnalijua? Mnalijua? Nini? Uwanja. Uwanja. Nataka niwape habari nzuri kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kumpelekea ombi letu la kutaka ardhi yetu ya hapa Jangwani, alimtuma waziri wa serikali za mitaa TAMISEMI, kaka yetu Mchengerwa, na akamwelekeza kwamba Young Africans wahudumiwe katika eneo lao. Niwape historia kidogo. Eneo hili mnaoliona ni mali ya klabu ya Young Africans mpaka hapo, lakini eneo hili halikuwa limekaa vizuri. Tulikuwa tuna takriban square mita 35,000. Katika mahitaji ya kujenga uwanja tuna mahitaji mawili katika ardhi hii: kupata square mita 37,500 kwa maana ya mita 200 kwa mita 150, lakini ardhi hiyo inapaswa kuwa katika rectangular shape, inapaswa kuwa katika eneo mstatili. Sasa tukapeleka ombi kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akalipokea ombi letu, akalishusha kwenye uongozi, likafanyiwa mchakato, na mnajua hapa kutakuwa kuna mradi mkubwa unakuja. Mchakato huo umekwenda vizuri, na niwape taarifa nzuri wanachama wa klabu ya Young Africans. Serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeipa klabu ya Young Africans uwanja wake wa kujenga katika eneo la Jangwani. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuipa klabu ya Young Africans eneo lake kwa ajili ya kujenga uwanja wa mechi, kwa maana ya uwanja maalum kabisa utakaotumika kwa ajili ya michezo ya Young Africans. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Samia oye! Samia oye! Sasa deni ambalo mmekuwa mkinipa la kujenga uwanja limeshafika mwisho. Miezi michache ijayo eneo hili litakuwa limeanza kujengwa uwanja wa Young Africans. Na deni ambalo Young Africans litakuwa mnalidai litakuwa limeachana nalo rasmi. Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele! Asanteni sana, tukutane msimu ujao tukiwa bora kuliko msimu huu. Asanteni sana.
Kwa